Taasisi ya Wakala wa Barabara Zanzibar imesema itaendelea na kuchukua juhudi za kuwapatia semina elekezi watendaji wake ili wafanye kazi kwa ufanisi. Hayo yameelezwa na Kaimu Mkurugenzi Idara ya Ujenzi Wakala wa Barabara Zanzibar, Mohamed Juma Omar, katika mafunzo ya kuwajengea uwezo watendaji wa Wakala wa Barabara Zanzibar huko katika ukumbi wa skuli ya sekondari Lumumba.
Fursa kwetu, na kama ilivyoelekezwa kwamba jambo kama hili kumbe linatakiwa kila baada ya miezi mitatu, basi watu kama hawa wapate uelewa jinsi ya kuendesha kazi zao. Nadhani kama tutakuwa na fursa na nafasi nyingine, basi tukipata mara mbili mara tatu, watendaji wetu ile misuguano ndani ya kazi basi inaweza ikapungua. Kwa hivyo hii ni fursa adhimu ambayo tumeipata, na nawaomba wafanyakazi wote waliohudhuria wawe mabalozi kwa wale ambao hawakufika, lakini iwe ni sababu na chachu ya kutenda vyema sasa hivi katika kazi zetu.
Aidha, amesema kama viongozi watazifanyia kazi kwa haraka changamoto zote zilizoainishwa na watendaji hao na kuigusa taasisi hiyo.
Baadhi ya changamoto tuliona pengine haziko kwetu, lakini imesadifu kwamba ziko kwetu. Kwa hivyo zile tumezichukua kama uongozi, tutazifanyia kazi na kwa nia njema ya uandaaji wa mafunzo haya, basi zile changamoto zote ambazo zimeelekezwa kwetu kama uongozi tutazipatia dawa au suluhisho ndani ya muda mfupi tu inshallah.
Wakiwakilisha mada ya haki na wajibu wa mtumishi na mada ya fomu ya upimaji utendaji kazi, maafisa maslahi kutoka utumishi wa umma wamesema watendaji wanatakiwa kutekeleza majukumu yao kwa kufuata sheria, kanuni na miongozo, huku wakiwasisitiza kuepuka kufanya kazi kwa mazoea.
Kwa hiyo tunatakiwa tutimize wajibu wetu kwanza, nidhamu, maadili, kuja kazini kwa wakati, kuondoka kwa wakati, mavazi, wale ambao labda tunavaa ofisini, mavazi gani tulionayo, akina mama unakujaje ofisini, huu ndio wajibu wetu, na baadaye haki inafuata. Kwa hiyo timiza wajibu wako, tekelezee haki yako.
Imekuja kuhakikisha kwamba taasisi inafikia malengo yake iliyojiwekea. Malengo yote ya taasisi yetu, tukifika mwaka 2025 tufike hapa, au kila mwaka tufike hapa. Kwa hiyo ili taasisi ifikie malengo yake, lazima wewe mtumishi uhakikishe unatimiza wajibu wako. Hayo majukumu uliopewa lazima uyatekeleze.
Nao watendaji wa taasisi hiyo wameupongeza uongozi kwa kuwapatia mafunzo hayo, huku wakiahidi kuwa yataleta tija na mabadiliko katika utendaji kazi wao.
Barabara. Tumefurahi sana kupata kitu adimu kama hichi kwa sisi wafanyakazi. Yaani tumefarajika sana kwa sababu tulikuwa tuna madukuduku yetu hatupati kuyatoa, lakini leo tumepata hii faraja, tumetoa mengi ya moyoni, tumeelimika. Panapo kasoro inshallah na viongozi wetu tuna imani watatuwekea mambo mazuri.
Nachokiomba wafanyakazi, yale mafunzo tuliopewa tuwafanyie kazi, tusiwe tumepewa mafunzo tukawa hatuyafanyii kazi. Kwa hiyo mimi sina makuu, nashukuru. Na ili idara tuzidi kwenda mbele, haya mafunzo yaendelee, isiwe leo tu, kwa kila sekta. Tuseme tunachukulia mfano wa hudumu, baadaye kama training kutolewa nje ya ofisi pia yafanyike, sio tutoke hapa kutoka Lumumba mpaka hapa, sio mbaya, lakini tunachoomba hizi training ziendelee.
Kuna swala la kwenye appraisal, kuna swala la barua kuthibitisha kazini, thibitisho kazini, barua ya uthibitisho. Mimi binafsi sina barua, na mwaka huu na kama mwaka 30 kazini. Kwa watu wengi humu nadhani barua hizo hawakupata. Kwa hiyo sijui mtasaidiaje, maana yake watu wengi wamekuja kazini barua hawakupata za uthibitisho. Kwa hiyo ilifanywa appraisal una barua hiyo. Kwa hiyo sijui kwa swala mtasaidiaje.
Zaituni Mbaraka, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.